Acha masiara.
Yes, nataka tuende nusu finali. Kama hata kusema bwana wewe tumekutoa wewe ndo kalale baharini, ukilala wewe baharini Simba inashinda. Mimi naenda kulala. Tuache mambo ya porojo nyingi, tuache mambo ya kujifanya sisi ni wachambuzi sana. Mashabiki wengi sasa hivi tumekuwa wachambuzi. Tuache, hamna mtu anapendezwa, hata Yanga hawapendi sisi tukiwa tufanya vizuri.
Swala la kuachiwa mwalimu, lakini mpira ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Tofauti anapoingia Fred Michael Kouablan na tofauti anapoingia Pa Omar Jobe. Wewe kama mwalimu ukivaa viatu vyake, nani unaondoka naye?
Topo wakianza kuoga wanaoga kweli. Sasa
Lolote lipi tueleze.
lolote ambalo litaweza kusababisha Simba ipate ushindi, mimi niko tayari.
Sema mnasapotiana kwa tukio la kimataifa hili.
Katika hamna masuala hayo. Hayo masuala tu ameongea waziri, lakini mimi nakwambia Yanga wanaongoza katika kutusaliti katika masuala ya kimataifa.
Mimi hata nipige pigo mimi siwezi kusupport. Siwezi kusupport. Tutawasubiri Mamelodi wakija, tunaenda airport pale pale tunawapokea.
Kila mtu katika mechi za kimataifa
Jezi tunazo tayari.
Na jezi mumenunua.
Tayari tushanunua.
mapenzi yake. Sio shabiki wa Simba, ni shabiki mwenye mapenzi yake, na akaona kwa nini wachezaji wa Simba wanaona goli lile pale mpira unaenda pembeni, akaenda kukitoa kile kidude, basi mambo yakawa mazuri, kina Chama tena wakaanza kuonana pale mbele tu. Ndio.
Tuambie kwa namna ambavyo timu yako sasa imeshapata matokeo na bado ipo kwenye nafasi ya tatu.
Ndio. Yeah.
Mwendelezo wa kufanya hivyo kwa timu yako unaiona?
Mwendelezo ni mzuri na kila mechi kwetu sisi ni tunahitaji pointi tatu na ushindi, ina maana ndio itatusogeze mbele kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa. Na tushasema kwamba kila mechi kwetu sisi ni fainali, kwa sababu sasa hivi sisi tunaandamwa kama nilivyosema na maadui wengi, lakini tutapambana na tutahakikisha kila mechi tutakayocheza kwetu sisi tupate alama tatu. Tunamkimbiza mwizi kimya kimya mpaka mwisho wa siku tutamkamata. Najua atateleza tu mbele huko safari, tutamkamata na sisi tutarudi katika nafasi yetu na ubingwa tutachukua.
Kwa hii performance ya leo dhidi ya Mashujaa inajenga taswira gani kuelekea mchezo wenu dhidi ya Ahly?
Simba unajua kama kinyonga inabadilika badilika. Utakavyocheza leo usitegemee na mechi itakayokuja itacheza hivi. Hii ndio utaalamu wa Benchika. Kwa hiyo siwezi kuitabiria kikosi ambacho kitakuja mbele huko. Utakuja kushangaa tena hata wachezaji waliocheza leo kama wamebadilishwa tena tofauti. Kwa hiyo Benchika ana akili nyingi sana. Katika hilo mimi nashindwa kumjaji. Kwa hiyo tunachoangalia si kwetu ni ushindi tu.
Mnasema
Leo hatujaona Simba ikiruhusu goli kwa mara nyingine baada ya muda mwingi kweli Simba ilikuwa kila ikishinda lakini leo mmetoka na
Ndio. Ni uimara wa benchi la ufundi na wamefanya timu yetu inazidi kuimarika kwa kadri na siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu siku zote mtu anajifunza kutokana na makosa. Nadhani kocha alishaona makosa yako wapi, ameshafanyia kazi, basi sisi hilo ndio burudani yetu. Tukishapata ushindi kama hivi na magoli kuto kuingia, sisi mashabiki ndio mshahara wetu hapa, tunaondoka tuna enjoy na kufurahi kabisa. Ana baya. Ana baya. Yaani kocha yeyote atakayeamua kumweka, lakini Lakred hana baya. Kila kitu kinaonekana, mpira unaonekana ndani ya uwanja, huonekani nje ya uwanja. Anaonekana clean sheet zake anavyozifanya. Kwa hiyo kama akimweka namba moja kwa sisi pia tutaenjoy kabisa. Yeah.
nyinyi mnawakimbiza Azam, mnawakimbiza pia Young Africans. Jumapili wanakutana tarehe 17 ya mwezi huu wa tatu. Maombi yenu hasa kama wana Simba ni yapi ambayo mkilala mkiamka mnasema tunataka litokee hili?
Mimi binafsi naomba itoke suluhu tu yani. Sitaki afungwe yoyote, watoe suluhu basi, si ili tuwakamate vizuri. Maana sisi tunachohitaji wale kuwakamata. Kwa hiyo yoyote kwa wao watakapokutana wakitoa suluhu kwetu sisi itakuwa burudani. Maana sasa hivi wale washakuwa mtu na shangazi yake. Kwa hiyo wakitoa suluhu si kwetu
Tuna shangazi yake ukimaanisha nini?
wana kiudugudugu fulani hivi kinawaingia, yani wana kiudugudugu fulani kinataka yani wanataka kujoin kwa pamoja. Kwa hiyo wote sisi tutapambana nao na tunahitaji wa siku hiyo watoe suluhu ili sisi tupate kuwakamata.
Wewe unahisi ugumu wa mchezo huo uko wapi? Kwa sababu ukiangalia Young Africans takriban misimu miwili anapata matokeo mbele ya Azam Football Club.
Ugumu wa
Wa mchezo huo wa tarehe 17 ambao mnaombea, wewe mnaombea, mmesema suluhu.
Asi, unaona kwamba Yanga yuko nafasi ya kwanza na Azam yuko nafasi ya pili. Kwa hiyo ina maana mechi itakuwa ngumu, na sisi tunachokiomba kwetu sisi ni suluhu tu basi.
Tumalize na hili, naona mmepeleka maombi ya kutaka huduma ya Prince Mpumelelo Dube. Mnaona kule striker wenu wapi kile mnachokihitaji?
Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi. Wameangalia, wameona kama anatufaa na kama kweli imepelekwa barua ya maombi. Akija Dube si kwetu Sio mchezaji mbaya, unaona kila siku anavyofanya anavyofunga. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya kusema labda kwamba akija pale atashindwa kutusaidia. Kama viongozi wamemuona na ni mchezaji ni mzuri, mimi siwezi kuwakataa katika hilo.
Tukiangalia likapu ni kapu la magoli ambalo ikifika michezo ya kimataifa basi imekuwa ni wakati wenu mzuri wa kuweza kupokea fedha za bi mkubwa. Mnakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa robo finali. Mchezo huu mmeshinda, mchezo uliopita mmeshinda. Hamasa kama mashabiki, hamasa kama wachezaji wenu wa klabu ya Simba, nini hasa mmejipanga kuhakikisha nusu finali ya ligi ya mabingwa mnaifika?
Hii kwanza namwachia semaji letu huyo hapa. Semaji letu yeye nadhani ashajipanga kwa ajili ya hamasa, kwa ajili ya kutuandaa mashabiki wote tunaingiaje kwa ajili ya kwenda kumchinja Al Ahly. Naamini Ahmed Ally hawezi kukosea katika hili. Yeye ndio king wa hamasa. Yeah.
Mara zote Al Ahly amekuwa akiwatoa jasho kweli kweli. Mnahisi ni kipimo sahihi cha kwenda nusu finali ama safari itaishia hapa?
Na namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika hili. Tumelilia muda mrefu sana hii nafasi. Kwa hiyo kwetu sisi
Mwenyezi Mungu viwango vinaruhusu.
viwango vinaturuhusu na timu naiona inavyocheza, kwa sababu tunapata matokeo mazuri na tunatamani nusu fainali, kwa sababu tushatoka kuitwa mwaka robo. Kwa hiyo tunatamani nusu fainali na naamini tunaweza tukafanya maajabu na dunia wataishangaa Simba.
Jina la Mwakalobo litaondoka na litatamatika katika anga za michezo hapa nchini.
Na ndio litakuwa mwisho wake hapo. Sasa sijui tutafutie tena jina lingine. Mimi naamini yani tarehe 29 Al Ahly tunaenda kumnyonyoa vizuri tu. Japo ni mechi ni ngumu sana na sio ya kuitabiri sana, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Al Ahly akifika hatua hizi anabadilika na kuwa mgumu sana, lakini tutapambana kwa staili yoyote, kwa njia yoyote, ili mradi tuvuke hii hatua.
Kuna watu walikuwa wanasema pale wakati natazama mpira pale jukwaani, kwa nini Omar Pa Jobe anakaa bench? Kwa nini kila siku anaanza Fred Michael Kouablan? Kwako hili pia unalichukuliaje? Nafasi ya Pa Omar Jobe kama inapotea mbele ya Fred Kouablan,
Mwalimu ndo anaona kila kitu. Unajua mimi shabiki nitabaki kuwa mashabiki, kwa sababu kuna vitu mwalimu yeye ndo anakaa nao wachezaji kule na mazoezini, anajua kwamba leo nani ana nguvu ya kuanza mwanzo na nani anaweza akanipa matokeo kipindi cha pili.
wewe huoni?
Kwa hiyo hili swala tumwachie mwalimu sisi.
Nataka nikuulize hapo swala la kuachiwa mwalimu, lakini mpira ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Tofauti anapoingia Fred Michael Kouablan na tofauti anapoingia Pa Omar Jobe. Wewe kama mwalimu ukivaa viatu vyake, nani unaondoka naye?
Kwanza kiatu cha mwalimu kwanza kigumu, siwezi kukivaa. Mimi narudi pale pale, mimi ni shabiki. Mwalimu yeye ndo anaona na anaangalia ni mchezaji gani leo anafaa nianze naye na ni mchezaji gani ambaye atakuja kubadilisha matokeo kipindi cha pili. Kwa hiyo hili swala hili kwa upande wangu mimi naomba tu tumwachie mwalimu.
Unaomba mumwachie mwalimu. Nataka nimalizie na hili. Unahisi uongozi wa klabu ya Simba unapaswa kufanya nini kuhakikisha kikosi chenu kinazidi kuwa imara na kuhakikisha mnaendelea kuwa tishio hasa katika soka la Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla?
Katika hili mimi naweza nikarudia kwa maneno ya mwenyekiti wetu wa zamani Kaduguda. Leo nilimsikiza katika mahojiano yake, alisema kwamba tunahitaji umoja na Simba kweli hatuna umoja, na ukiangalia kweli umoja
Subiri hapo hapo. Simba hamna umoja. Tueleze umoja upi ambao hamna?
Umoja wa kushirikiana katika mambo ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Engo ipi na engo ipi?
Simba hatuna, wenzetu utopolo wamepambana, wakianza kuroga wanaroga kweli.
Polo tena? Wenzenu nani?
Utopolo wakianza kuroga wanaroga kweli. Sasa sisi upande huu kidogo kama tumesizi, tunaangalia viwango sana vya wachezaji. Wachezaji sawa na kiwango chao, lakini
Kwa hiyo moja kwa moja unakubali kwamba mpira ni ushirikina.
hakuna mpira unaokosa ushirikina.
Umesema hapa kwamba wenzetu wakiroga wanaroga kweli kweli.
Wanaroga haswa, yani wanaroga haswa, wachezaji unakuta wanatepeta kabisa. Kwa hiyo na sisi kule tumesahau zile zama, inabidi turudie zama zetu na sisi turudi huko.
Zama za kuroga. Umepata mafanikio kwa kuroga.
Sasa ndio matokeo ya mpira yalivyo. Hakuna nchi ambayo inacheza mpira irogi, lazima wanyunyize nini wabaya wako ili waregee, wapate kuwalegeza. Sawa, watacheza pichi kwenye pichi utacheza, lakini pia nje ya uwanja lazima na sisi tucheze. Ndio maneno mimi nilivyomuelewa Kaduguda. Yeye amesema kwamba ushirikiano hamna kwa sababu ya hiyo.
Ndio.
Tuingie na sisi kama mababu na sisi tuwatafute.
Wewe kama ukiwa shabiki unatamani nafasi yako iweze kusimama wapi ili na wewe uwe moja kati ya watu ambao mtaweza kuwa ana kwa ana na uongozi kuhakikisha mnapata ushindi kila mechi?
Mimi kwa lolote niko tayari kwa sababu timu
Lolote livi sasa. Lolote livi tueleze.
lolote ambalo litaweza kusababisha Simba ipate ushindi, mimi niko tayari. Ndio maana unaona kapu liko kote naenda mimi naenda nalo.
Ah?
Niko tayari mimi. Wakisema bwana tunataka ukalale baharini, mimi nitaenda kulala tu.
Acha masiara.
Sinataka tuende nusu finali. Kama hata kusema bwana wana wetu tumekutoa wewe ndio kalale baharini, ukilala wewe baharini Simba inashinda. Mimi naenda kulala, ndio kujitolea huko.
Bana, neno moja kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Simba, lakini pia wakaribishe baada ya mchezo huu, mna mchezo kidogo alafu mnakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly.
Mimi naomba mashabiki wa Simba wenzangu wote tuungane, tuwe kitu kimoja kama walivyosema wakubwa huko. Ujue mkubwa anaposema jambo ujue kaona mbali. Huwezi kujua kama maanisha nini, lakini mimi naomba mashabiki wa Simba wote tuungane, tuwe kitu kimoja kama wenzetu Topolo, na sisi tupambanie timu yetu. Kokote itakaoenda timu yetu tuipambanie kwa kushangilia. Sisi mashabiki ni nafasi ya 12, tuitumie nafasi yetu. Tuache mambo ya porojo nyingi, tuache mambo ya kujifanya sisi ni wachambuzi sana. Mashabiki wengi sasa hivi tumekuwa wachambuzi. Tuache uchambuzi, tuiangalie timu yetu inafanya nini. Kocha akampanga mchezaji, mwache, msifie, mpigie kelele ili afanye vizuri. Hata kama anakosea basi wewe mpigie kelele, atafanya vizuri.
Ni kana kwamba haupendezwi na unaumia na mafanikio ya timu yako pinzani Young Africans.
Hamna mtu anapendezwa, hata Yanga hawapendi sisi tukiwa tufanya vizuri. Yaani hata hao Yanga wenyewe sisi tukifanya vizuri nao hawapendi. Sio kama si
Mmesema mnasapotiana kwa tukio la kimataifa hili?
katika hamna masuala hayo.
Wapi?
Hayo masuala tu ameongea waziri, lakini mimi nakwambia Yanga wanaongoza katika kutusaliti katika masuala ya kimataifa.
Wewe. Mimi hata waziri akipige pigo mimi siwezi kusupport. Siwezi kusupport.
Lakini
Wasaliti kivipi?
Wewe.
wanawapokea wageni mara kibao tu.
Injinia Hersi alivaa jezi akapiga video call.
Nyinyi hamjawahi kuwapokea?
Hatujawahi sisi.
Wewe.
Wanaonyesha picha, mtu anaonyesha picha huko kwenye basi.
Kiongozi.
Anaonyesha picha eti kaonyesha wamevaa jezi, mtu kakaa tu, mtu anavaa jezi yake mtaani.
Tunacheza leo na Kaizer Chiefs, anaenda kuongea na wachezaji wa Kaizer Chiefs.
Tena sio miaka mingapi?
Tunacheza na Berkane, anaenda kuongea na wachezaji wa Berkane.
Wanawapokea uwanja
Hapo leo tukae airport, tutawasubiri Mamelodi wakija, tunaenda airport pale pale tunapokea.
kila mtu katika mechi za kimataifa.
Jezi tunazo tayari.
Na jezi mumenunua
Tayari tushanunua.
Mimi binafsi kutokana na rangi yake
Tunapokea.
wana jezi nyeusi,
na allergy, siwezi kuvaa mimi jezi, isipokuwa kila mtu atabeba msalaba wake. Kila mtu abebe msalaba wake. Wanatucheka sisi kwamba timu yetu tumekutana na Al Ahly, wao wana timu kubwa na wamekutana na Mamelodi na walikuwa wanawatamani, walikuwa wanaomba sima Mamelodi waje, wamekuja, basi tutajumuika nao, ila tunaomba tuvuke hii hatua ili tuonyeshe ujeuri wetu mbele. Shukrani sana. Asante sana.